Mafanikio ya robo fainali. Sisi peke yetu wa Tanzania ndio vichwa vya wandazimu tunachekana robo fainali. Na kwa nini tunashangilia robo fainali? Kwa sababu usajili unaenda kufanywa na timu zetu sio grade 1 na grade B. Kama ufanye usajili grade 1 na grade B, tutaishia makundi na robo fainali. She wangu, klabu bingwa hauwezi ukaenda kufanya vizuri kwa wachezaji hawa kuokota okota.
Ndio mboreshe zaidi.
Lazima tuambiane ukweli. Klabu bingwa ukitaka kwenda kufanya vizuri, lazima tajiri atoboke.
Wanakosea sehemu gani ambao wanafanya usajili? Wanachukua wachezaji huko wakiwa wako vizuri na sifa zao tunazisikia, wakija hapo wanakuja kuferi. Shida nini Nasoro?
Sijakwambia walikuwa wanakosea kwa sababu gani? Kwa sababu zamani mpira wetu ulikuwa kidogo kidogo unafanyaje? Tunaibuka kwenye ligi kidogo kidogo tulikuwa tunakwenda mpaka sasa hivi imekuwa hatua swala la kuingia makundi. Tanzania, timu za Tanzania ni nini? Kawaida. Kama ishafikia hatua kuingia makundi kawaida, robo finali kawaida. Sasa inabidi hii hatua ya makundi na robo finali kuvuka, sio kuchekeshana. Hii hatua ya robo finali na makundi kuvuka sio kuchekeshana, kwenda kufanya usajili wa ukweli ambaye unajua kabisa nikitoa msumari natia msumari.
Na ili muvuke Mara pengine tumekuwa tukisikia tetesi mbalimbali kuhusiana na wachezaji wazao ambao wanafanya vizuri. Mfano Faisal Salum naye amekuwa ni kuna mchezaji ambaye anafanya vizuri sana. Pengine kutokana na kuumia kwa Pacome, unatamani wafanye mazungumzo na Faisal Salum arejee Young Africans?
Kwanza mimi nikwambie kwa design anayocheza Faisal, kwa wachezaji wa ndani, tusiwe wanafiki. Kwa wachezaji wa ndani quality ya Faisal ni ngumu kuipata.
Ni ngumu kuipata.
Hivyo wewe subiri kwa wachezaji wa ndani Faisal unamlinganisha na nani? Ile ni quality A.
Ile ndio A unayozungumzia
Ndio A inaizungumzia mimi kama yule Faisal. Ukimpata kwenye timu yako ujue quality A moja hapo umefanyaje?
Umeipata.
Umeipata. Faisal ndio alienda ndio Mtanzania peke yake alienda kwa Kabato na wageni kwenda kugombea kiatu bora cha ufungaji. Sawa? Mechi ya mwisho ndio ameenda kuamua nani anaenda kuchukua mfungaji bora. Kwa hiyo hiyo ni quality tunaizungumzia. Si ushaelewa? Quality yule mchezaji wa Singida alokuja Mosi Nduumwe.
Mosi Nduumwe.
Sawa? Hilo ukiiona ile quality. Sasa mchezaji kama yule Singida anaweza kwenda kukugea kwa mkopo?
Hapana, tumesikia lakini Young Africans mnamwania na nilio Selemani Mwalimu.
Nani?
Selemani Mwalimu.
Kama kiongozi wa Yanga yoyote anaenda kumsajili Selemani Mwalimu, mimi nakuwa likizo kuishangilia timu ya Yanga.
Unafanyaje?
Nakuwa likizo kwenda kuishangilia timu ya Yanga.
Bora Mosi Nduumwe.
She wangu Prince Dube kaondoka na Yanga, kaondoka Yanga kasikoa goli 10. Sawa? Mwalimu kasikoa goli ngapi? 9. Kwa hiyo unamwacha alisikoa goli 10 naenda kuchukua alisikoa goli 9. Aingia klini.
Nafasi alikuwa pata sana.
Ndio maana nakwambia mimi. Ndio maana mimi nakwambiaje kama anayesajiliwa Yanga Selemani Mwalimu, nyinyi mtakuwa mashahidi, mimi nitakuwa pembeni kwa muda.
Hata kuona tena unafanya hivi pale Jangwani pale.
Nitakuwa pembeni kwa muda, msimu mzima ule mimi nitakuwa pembeni.
Nasoro, kweli msimu uliopita mlifeli kwenye usajili?
Msimu uliopita mimi siwezi kuambia viongozi walifeli. Ila wachezaji tuliowasajili tulijua wanakuja kutogea kitu, ila hawajaja kutogea kitu. Kwa sababu tukija kuangalia wachezaji wa msimu uliopita, sisi kilichoenda kutusaidia wale wachezaji wetu waliobaki bado walikuwa na quality yao ile ile. Si ushaelewa? Kwa sababu kuja kuangalia wachezaji wetu tuliosajili alokuja kuonesha quality na kila mwana Yanga anamuimba ni Alani Okello peke yake.
Pengine muda nao utaongea, mwape muda nao.
Si ushaelewa? Sisi Yanga hatuna kumpa mtu muda bwana. Sisi Yanga tunataka vikombe. Sasa muda hiyo muda Simba.
Buba Jabir.
Muda huko Simba. Hilo unavyokuja Yanga, wewe ujue kabisa watu mashabiki wa Yanga Afrika wanahitaji kombe. Alafu pili, kuna kitu kimoja aliongea Clement Mzize. Kile sio cha masiara, kile ni kweli. Mashabiki wa Yanga ukifanya vizuri wanakupenda na ukikosea wanakuambia. Hiyo uruka hiyo sio tunayo. Uruka hiyo si tunayo, hata kama tukupende vipi. Ukikosea tu sisi tunaongea.
Kama mlivyompenda Buba, mwisho wa siku naye mnaongea.
Buba tulimpenda alivyokuja tukajua tumepata, kumbe tumepata garasa.
Umefanyaje?
Tumepata garasa. Yeah. Kwa hiyo sasa sisi, mimi najua kiongozi wetu Engineer Hersi anawajua wachezaji vizuri sana. Na yeye ndio alosababisha mpaka leo Tuende kuchukua ubingwa baki tubaki mara 5. Sasa mimi najua anaenda kusajili usajili wa quality kwenda kuweka rekodi yake ya klabu bingwa. Kwa sababu kwa Tanzania hapa kaweka rekodi ile kuvunjwa, mimi sisi wote tulikuwa hapa tutakuwa tayari tushakufa.
Anasoro. Kuvunjwa rekodi ya
Na kurudia tena rekodi aloweka ile Engineer Hersi. Sisi tuliokaa hapa wote mpaka tunaondoka kaburini ile rekodi itakuwa bado haijavunjwa.
Wanakuambia msimu ujao ni vita.
Sasa wewe Simba kuna msimu unaosema sio vita.
Vita maji maji.
Simba kila tukimaliza ligi wanakuambia msimu unaokuja mtakuja kuona.
Kwa pressure ambayo umeiona mwisho wa msimu.
Shida ya Simba ipo sehemu moja.
Wapi?
Ujue ndio maana nikakwambia Simba hawezi kupata mafanikio. Simba shabiki huyu anashangilia tajiri huyu, shabiki huyu anashangilia huyu, mchezaji huyu anamsikiliza tajiri huyu, mchezaji huyu anamsikiliza tajiri huyu. Unaona vile kuna mafanikio hapo?
Kwa kumbe hicho ndio kitu ambacho kinapelekea.
Wewe mfano mdogo kaangalie paredi la Simba. Kuna baadhi ya watu walipanda ile basi ya Jayrutty walishushwa.
Wakina nani wale?
Kuna wengine walifika Coco Beach, mchungaji atakuwa shahidi yule. Mchungaji, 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 mchungaji yule atakuwa shahidi.
Mchungaji.
Njoo mchungaji. Njoo. Mimi nataka niongee vitu mtu wa Simba awepo. Sijui shelo. Mimi nitaongea vitu mchungaji wa Simba atakuwa mzuri. Mchungaji kaja. Mchungaji, wewe mchungaji umepewa kanisa. Hapa nazungumza hapa kama uongo utaniambia. Shida ya Simba umeniuliza. Hawezi kuchukua ubingwa baki tubaki kwa sababu Simba ina mpasuko.
Haina umoja.
Hawa wenyewe wamegawanishwa. Na kama muongo huyu ataongea, hawa wamegawanishwa.
Na nani kagani?
Kuna wengine wanamsifia huyu, kuna wengine wanamsifia huyu. Juzi kwenye paredi yao kuna baadhi ya watu wameshushwa kwenye basi. Uongo kweli?
Mchungaji kweli?
Sema ukweli.
Huyu bwana.
Sema ukweli, uongo kweli?
Ngoja tuzungumze hivi.
Na kuna wengine walipofika Coco Beach, namalizia hapo ndo nakuja kuongea.
Wewe umenipa nizungumze.
Kuna wengine wamefika Coco Beach, kuna baadhi ya mashabiki waliambiwa pande kwenye jukwaa, kuna baadhi ya mashabiki wasipande juu ya jukwaa. Sasa unasema kuna hao wa Simba.
Mashabiki wao kina nani sasa? Unawataje sasa?
Mchungaji kweli?
Sisi safari hii tuko kwa ajili ya kuunganisha klabu ya Simba.
Kweli?
Unasikia wanaunganisha kwa nini?
Nisikilize basi, nisikilize kwa makini.
Msikilize vizuri.
Nisikilize kwa makini. Simba safari hii msimu unaokuja Simba inakuja kivingine. Ile dhana ya nguvu moja ndio tunaenda kuwa nayo sasa hivi. Si umeelewa? Ile nguvu uliyoiona ya paredi ndio nguvu ambayo tunaruka nayo msimu unaokuja.
No. Kwamba msimu huu kweli mlikuwa na mpasuko.
Na hakuna mpasuko. Ni kwamba hivi kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Unajua kuna mpasuko na mtazamo wake.
Kwa mtazamo wako wewe sasa.
Mitazamo iko tofauti na wote hamwezi kwenda kwa mtazamo mmoja. Wewe Magoma ana mtazamo tofauti na wenzake. Lakini si yuko Yanga, lakini yeye anaukataa mtazamo wa nini? Wa Hersi. Kwa hiyo mitazamo haiwezi ikafanana, lakini safari hii tumeamua kwenda kuwa kitu kimoja. Na ndio maana leo ukiniona mazungumzo yangu mengi, leo tumetoa maagizo umoja ndani ya Simba.
Unaomba umoja. Ina maana hapakuwa na umoja.
Viongozi wa Simba, kitu ambacho tumewaomba, sehemu inahitaji utulivu kidogo. Viongozi, kitu ambacho tumewaomba, watupe weekend moja, tukutane wana Simba wote Coco Beach, tunywe hata maji tu ya masafi basi,
Ili mzungumze nini?
tukikutana tu inatosha.
Ili mzungumze nini?
Hivi unajua ile paredi ya juzi watu walikuwa na rosto zao, watu walikuwa na vitu vyao, ndio wakaanza kutapika vitu kama vile. Kwa hiyo tunataka weekend inayokuja viongozi wapange weekend moja, wana Simba tukutane sehemu hii moja tu.
Moja.
Ndio maana mimi kaenda mbali, ngoja niwaambieni kitu. Kuna matukio unaweza kuona wenzetu wanafanya kama ni matukio ya kijinga, lakini mwisho wa siku naunganisha watu.
Okay.
Mfano, msimo naelewa mpaka hiyo.
Nakumanya
Kuna dakika za mwisho hapo walikuwa wanakunywa chai na kashata. Umeona? Lakini ile chai na kashata inawaweka wao kuwa wamoja.
wamoja.
Sasa tunataka Simba hii tukae pamoja weekend moja.
Muwaige hao Young Africans.
Na bahati mbaya bahati nzuri tuna makombe. Kama tuna makombe siku hiyo viongozi wa Simba wawepo.
Sio mbaya kuja
Umeelewa? Mangungu awepo. Umeelewa?
magoli
Magoli awepo. Mo awepo. Umeelewa? Nani Jayrutty awepo. Umeelewa? Wanachama wa Simba wajifeel kwamba hao ni viongozi wetu, wajifeel kwamba ni klabu yao, ili tunapoenda kwenye msimu mwingine tunaondoka na slogan ile ya nguvu moja.
moja.
Ndio kitu ambacho tunakifanya mwaka huu.
Nasoro
Tayari sasa nadhani mmeelewa nilichokuambieni sasa. Mmemsikia hapa. Wanahitaji wawe nini?
nguvu kitu kimoja.
Maana walikuwa wapo nini? Hawapo umoja. Ndio maana nikamwambia Yanga huwezi kuwafananisha na Simba.
Yanga sisi tunaweza tukatoka wote nyimbo hii.
Nasoro unapotosha. Nasoro Ngoja. Nasoro anapotosha.
Nyimbo moja.
Nasoro anapotosha wapi?
Susha, huyu kataka nini?
Namalizia.
Kataka uongozi wako akusanyike nini?
Nasoro anapotosha.
Ah, subiri. Nyinyi waandishi, huyu kataka viongozi wao wafanye wakusanyike, wanataka nini?
Anapotosha wapi ujue? Ngoja nikwambie. Sisi.
Umoja.
Ngoja.
Maana kama anataka umoja, umoja upo hakuna.
Nasoro unapotosha. Iko hivi. Umoja siku zote zana ya Simba tokea zamani ni Simba nguvu nguvu moja. Sisi tunapokutana siku zote tunahimizana nini? Umoja.
Kwa nini unataka Kwa nini unataka kuelekea msimu ujao mkutane pamoja na mzungumze?
Kila siku umoja upo.
Na mnataka muige umoja.
Tuchukue, ngoja, tuchukue makombe yote.
Nisikize nikwambie. Nisikize nikwambie. Mtu ukisikia anaomba wazee wakutane, mtu kutanisha mimi na mke wangu anataka nini? Suluhisho. Suluhisho elewa. Kwa hiyo sisi na Simba vitu vili tofauti. Suluhisho elewa. Mbingu na ardhi, usisababishe Simba na Yanga. Yanga yani hawa. Sasa ukiona kuna wengine wanakuambia, walikuwa wanakuambia Mangungu hawamtaki. Baadaye wamerudi Mangungu wapepewe. Wewe ndani ya Yanga unaweza kusikia vitu hivyo.
Shukrani sana sana.